Ugeuke uovu. Uovu ni nini? Uovu ni dhambi au uasi. Mfano wa uovu: uongo, uzinzi na usherati na kadhalika. Kugeuka uovu ni nini? Ni kuacha mambo yote ya dunia na kuamua kumfuata Yesu. Twende tukasome kitabu cha Methali 4:13. Nayo inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ndiye uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Hapa neno hili linatufundisha kwamba tumkamate elimu, ambaye elimu wetu kwa wokovu ni Yesu, na tuache mambo yote ya dunia bali tumfuate yeye, maana Yesu ndiye uzima wetu. Tukiacha mambo ya dunia tukimfuata Yesu, tutaweza kupata uzima wa milele na tuweze kuishi na Mungu milele. Tusome kitabu cha Methali 4:15. Inasema, jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeuke mbali uende zako. Maana ukipita kwenye njia hiyo, nawe utapata kuwa na uovu na kutenda dhambi na hata kuacha wokovu na kufuata mambo ya dunia. Ninawashauri ndugu zangu, kama tumeingia kwenye wokovu, tuweze kushika imani ya kweli na tusifate imani mbaya. Tusome kitabu hicho cha Methali 4:16. Nayo inasema, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Hawa ambao hawalali ni wale wanaotenda maovu bila kumwangusha mtu, wanajisikia vibaya sana, lakini wakishamwangusha mtu wanaona ni vyema. Lakini tukiomba na kumshika elimu, ambaye elimu wetu kwenye wokovu ni Yesu, atatulinda usiku, mchana na popote pale tuendapo. Maana imeandikwa, nitakulinda utokapo na uingiapo. Mithali 4:17. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Na sisi hatunywi divai ya jeuri wala mkate wa uovu, lakini wao waovu hula mkate wa uovu, ndiyo maana wanatenda maovu. Lakini sisi ili tujiepushe na mambo hayo, inabidi tuombe na kuzidi kushika neno la Mungu, kukaa kwenye imani tupasayo. Kitabu cha Methali 4:18 nayo inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia yetu inang'ara na inazidi kung'aa hata kama ni mchana. Kwa sisi tukiwa na Yesu tunang'aa hata tukiwa gizani, lakini njia ya waovu haiwezi kung'aa kwa sababu wao wako na uovu, wanaona giza mbele yao. Tusome Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Uulinde moyo wako, umuombe Mungu autakase, ujiepushe na mabaya yote ya mwovu shetani ambayo amekupangia popote pale ulipo, ili ubaki na wokovu na uweze kumwamini Mungu. Amina. Na hitimisho linasema, tumshike elimu, tuweze kukaa na wokovu, tuamini, tushike imani ya kweli na si ya uongo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jen, nimetoka kanisa la PHM Shilo. Somo la leo inasema ahadi ya kuingia katika raha yake. Waraka wa Waebrania 4 mstari wa kwanza. Naye inasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Hapa Mungu anataka kila mtu aingie katika ahadi yake, aingie mbinguni sehemu ya alipo. Tukitenda maovu duniani hautaweza kuingia katika raha yake, mtabaki hapa hapa duniani, wengine wataenda motoni, wengine wataenda mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tukitimiza, tukifanya mambo mazuri, tukaingia Ingie katika ahadi yake ambayo aliahidi Yesu wakati aliondoka. Tukitimiza hivyo, tukifanya mambo mema mazuri ya kumpendeza Mungu, unawasaidia vipofu, wajane, watima, Mungu ataweza akakufanya uingie katika raha yake. So ukimwona yatima unasema Mungu akumbariki, Mungu amemlaani. Sio hivyo. Mungu amembariki kila mtu katika hii dunia. Ambariki kila mtu awe na uwezo wake, nguvu zake. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu Mungu. Amen. Yohana 3:16 naye inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hapa aliupenda dunia kabla ya Adam na Hawa kuasi baada ya kutenda dhambi. Mungu aliupenda sana dunia baada ya Adam na Hawa walivyoasi, walivyotenda dhambi, Mungu akamleta Yesu Kristo ili aje kutusaidia. Ndio maana hapa imeandika, kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anaupenda sana ulimwengu, tukitenda mambo mema, tukaenda kuhubiri injili yake. Amen. Kila mtu ni mtoto wa Mungu. Ukitenda maovu ni mtoto wa shetani. Ila muombe Mungu ujue kweli. Sala ya toba atakusaidia. Amen. Asante. Hitimisho linasema kuwa tufanye mambo mema maishani mwetu, tumwabudu yeye, tumtumikie yeye Yesu Kristo. Amen. Wote watakao tumwabudu na tumtumikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Johnson Cosmas Lemgoa, ni mtoto wa Winfrida. Somo langu la leo linasema Mungu wetu ni Mungu mwenye amri. Tukisema amri, tunamaanisha Mungu wetu ana amri ya kuamuru. Tuna pale hata mwanzo, tunaanza kitabu cha Mwanzo ya Biblia yetu. Mungu aliamuru nuru, nuru ikawa. Yaani kitabu cha Mwanzo chote Mungu anasema na vitu vinatokea hapo hapo. Na akisema kinakuwa hapo hapo. Na kikifanya anasema ya kuwa ni njema. Mungu pia anaweza kutumia kitu, anaweza kutumia kinywa cha mtumishi wake. Anatumia kwa sababu ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, ukiwa umemkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, umeepukana na yote ya dunia, umekataa dhambi, umempinga shetani na kazi zake zote. Tukisoma Yoshua 10:12, nayo unasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatwaa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya Israeli, wewe jua, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatia juu ya adui zao. Huyu mtumishi Yoshua alikuwa amekaa vizuri na Yesu, akaamuru, wewe jua simama, simama katika Gibeoni. Hiyo ni amri. Sisi wenyewe binadamu wa leo, ndugu zangu nyinyi hapa, watu wa Mungu mliokaa vizuri na Mungu, mnaweza mkaamuru na vitu vikatokea. Lakini mkiwa mmejazwa Roho Mtakatifu, mmemkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yenu, mkimkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yenu, mkifanya, mkiamuru, kitu kinatokea. Yawezekana kwenye familia yenu mna wagonjwa, ukifika mwaka fulani, wakati gani mwenzio anakufa. Wewe mtumishi wa Mungu, umemjua Mungu, umekamata neno la Mungu, wewe yaani wewe unaweza kufanya. Unaamuru wewe ninatii, maana hii ni amri, hii ni amri. Ninatii kwa sababu hii ni Tunafuata hatua za Mungu. Mungu akikanyaga hapa, na sisi tunakanyaga. Tunafuata Mungu afanyacho. Tunafuata Mungu afanyacho. Mungu akifanya hichi, pale Yesu alikuwa anaamuru mapepo wachafu watoke, wanatoka. Ndio maana sasa hivi tunaomba mapepo yanatoka, kwa sababu sisi tunafuata unyayo wa Yesu. Tunafuata unyayo wa Mungu wetu, Mungu aliye juu, Mungu aliyeumba mbingu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana sisi tunafuata unyayo wa Yesu. Tusome Mathayo 10:1. Nayo anasema akawaita wanafunzi wake wote 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu kila aina. Tunaona hapa ni Yesu aliwaita wanafunzi wake wote 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Sisi si watoto wa Yesu, na sisi tuna amri juu ya pepo wachafu. Tuna amri ya kupoza magonjwa, tuna amri ya kuvunja mamlaka za kiwanga, tuna amri za kuvunja madhabahu zao, kwa sababu sisi tuna amri. Tumejazwa Roho Mtakatifu, tumempokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana tuna amri. Tukisema wewe stop, na lile lina stop. Linatii na pepo wachafu. Kwa sababu ni amri, kwa sababu tunaamuru. Tusome Mwanzo 1:5. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Hapa ni Mungu kabla ya vyote, kabla ya sisi binadamu alikuwepo Mungu peke yake, akaanza kuumba. Ndio maana pale mwanzo nimwambia Mungu akaumba nuru, nuru ikawa. Akisema hichi kinatokea, akifanya hivi mpaka akagawanyisha, akanyosha bahari na nchi kavu. Vyote alivifanya Mungu. Yaani huu ni upendo wa Mungu wa binadamu. Lakini binadamu tunamwasi sana Mungu. Lakini Mungu ana huruma sana kwetu sisi. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana binadamu. Mungu anatupenda, lakini binadamu hatupendeki. Sijui kwa nini binadamu hatupendeki. Mpendeni Mungu binadamu. Mpendeni Mungu. Mnayasikia mahubiri haya, mpende Mungu, mkayafanyie kazi, mkayatii, mkabadilika kuanzia leo, kuanzia muda huu, kuanzia sasa, kuanzia sasa hivi, mkabadilike. Yaani tukabadilike kwa mavazi, kwa maneno na kwa vitendo. Badilika hivyo watu wa Mungu. Watu wa Mungu nataka tubadilike kwa vitendo, kwa mavazi na maneno. Na tuwe na huruma na upole kiasi. Watu wa Mungu wanatakiwa wawe hivyo. Ukimjua Mungu, kubali kwamba ni Mwokozi wa maisha yako, ndipo utamjua Mungu, utaona mambo yake. Yaani safari ya kumpata Mungu ni ngumu, lakini ukimpata Mungu vyote vinawezekana. Maana pale maandiko anasema ufalme wa Mungu kwanza, mengine ziada. Yaani ukimpata Mungu, ukimpata Yesu, kama unataka gari hapo hapo unamwambia tu Mungu, mimi nataka gari, na gari inatokea. Maana ni amri. Maana ni amri. Yaani wewe ukimpata Mungu, ukifuata ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu una wote, una madaktari, una nesi, una wanafunzi. Yaani watu wote watakao mbinguni wapo. Lakini kwanza ijue kweli ya Mungu, ujue ufalme wa Mungu, ujue ufalme wa Mungu na mkataa shetani. Na mkataa shetani na mambo yake yote. Na ufuate Mungu, ukubali kwamba ni Mwokozi wa maisha yako. Tusome Marko 9, Marko 4:39. Akaamka, ukitaka uelewe soma kuanzia mwanzo. Marko 4:39 nayo inasema, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Huyu ni Yesu. Walikuwa wanasafiri wanaenda ng'ambo ya magharibi. Alikuwa Yesu amelala na wanafunzi wake 12. Sasa pakatokea upepo mkali na dhoruba. Na dhoruba.
Ile pale hiyo mashua yao ikaanza kuzama. Wakamwamsha wakamwambia Yesu, ni nini kwako? Sisi tunaangamia. Yesu akaamka, akaukemea. Yaani alitoa amri. Maana Yesu, jina la Yesu lina amri, lina mamlaka, linajua, yaani linapoza kila kitu kitakacho. Jina la Yesu ni Yesu. Ndio maana Mungu alimpa jina, alimpa Yesu. Hata pale Yesu alipokuwa anaondoka alisema nitawaachia msaidizi wenu. Msaidizi wetu nani? Roho Mtakatifu. Yaani ukimpokea Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, ndio msaidizi wetu. Unampa ushauri kwamba ushauri nataka nioe nani, nataka nimuoe nani. Nani? Yesu umepewa Roho Mtakatifu. Yaani ni amri. Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wangu bado mpo waoga. Yaani mimi nikitaka kufanya kama ninaweza kufanya mtihani, naangalia hata mbele, yaani naamini kwamba hichi nikifanya nafaulu. Hichi nikifanya nafaulu. Hichi nikifanya nina faida. Kwa hiyo naongeza kufanya. Ndio maana pale hao wanafunzi walikuwa na uoga. Yaani walikuwa na Yesu lakini bado waoga. Ukiwa na Yesu yote yanawezekana. Unaweza kupoza magonjwa, unaweza kutoa mapepo, unaweza kuamuru kitu kinatokea. Lakini hao wanafunzi wa Yesu, yaani wewe hapo ungekuwa ndio mwanafunzi wa Yesu, yaani la sana, ni kwa Yesu la sana. Yaani kwa Yesu ni raha sana. Ukiwa na Yesu yote yanawezekana. Amina. Hitimisho langu la leo linasema mkamate sana Yesu, usimwache, na umuombe Mungu uwe na amri. Muombe Mungu uwe na amri juu ya pepo wachafu, uwe na amri ya kupoza magonjwa, uwe na amri ya kufanya kitu na kinatokea. Unaamuru hichi kinatokea, unafanya hichi hichi kinaenda. Amina. Somo langu la leo limeishia hapa. Namshukuru sana Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la leo linasema Mungu hupendezwa na watu wenye moyo safi. Mungu hupendezwa na watu wenye moyo safi. Yaani Mungu yeye, yaani kama wewe ni upo katika wokovu, lakini kama huna, yani uachie afu na Yesu, alafu yani uachie, yani mtu akusengenya afu uachie, Mungu hapendezi na hata kama umeokoka. Hata yani unatakiwa umkamate Mungu kindakindaki. Unatakiwa umkamate Mungu ili uwe na moyo safi. Yaani ukimkamata Mungu, hata chizi akipita hapo akikutukana, yani inakuwa kama anaongea na upepo. Tena tukasoma katika Mithali 4:23. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Yaani ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo. Yaani ulinde moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mungu anasema tuulinde mioyo yetu, maana isije ikaingia na anasa, isije ikaingia hivi kama yani ikisije ikaingia na anasa, labda ikaingia na ugomvi. Yani inakuwa hivi, ukiulinda moyo wako yote yanawezekana. Yani ukisema Roho Mtakatifu nisaidie, yani kwa sababu umeulinda moyo wako yote yanawezekana. Mungu anajua kabisa huyu mwanangu kaulinda moyo wake, anatumikia mimi. Mungu anakuwa anapendezwa na wewe. Tena tukasoma katika Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani wote wale waliompokea Mungu walifanyika kuwa watoto wa Yesu. Kama wanafunzi walimkubali Yesu, waliona akifanya miujiza, wakamwambia Yesu, tuongozane na wewe, wakawa wanafunzi wa Yesu. Ndio wale walioamini jina lake. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaamini jina lake. Ndio maana walivyokuwa na uoga wakaenda kutoa pepo, kutoa pepo mchafu, wakashindwa, walikuwa na hofu, wakaenda kwa Yesu. Yesu walivyoenda kwa Yesu, walivyomwita Yesu, Yesu akaenda akamtoa yule pepo mchafu. Alivyomtoa yule pepo mchafu, wakasema Bwana, mbona sisi tumeshindwa? Yaani Yesu akaanza kuwaelezea, yaani nyinyi mnakuwa na hofu. Ukiwa na hofu yote haiwezekani. Ukiwa na ujasiri, ule ujasiri wa kunena, unakuwa ukiamuru pepo, pepo anatoka. Tena tukasoma katika Yakobo 1:20, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu.
Lakini wenu watendaji wa neno, wala si wasikiaji. Yaani unajua ukweli alafu unaliachia hapo hapo. Unajua ukweli alafu unaenda unakengeuka. Mungu hapendi tu hali mkidanganya nafsi zenu. Yaani unakengeuka alafu unaenda unadanganya na wenzako. Wenzako wale wanakuwa hivyo wanakufuata njia nyayo zako. Ukikosea, ukienda kuambia wenzako hivyo hivyo ulivyokosea, yani unakuwa unadanganya maelfu na maelfu. Mungu afu mwishoni anakuja kudai damu zako. Kwa nini umewadanganya watu wangu? Wangejua ukweli wangekuja kwangu. Kwa hiyo Mungu anataka tukipata ukweli tutendee kazi. Ukisikia neno tenda kazi. Ukisikia kitu tenda kazi. Sio kila kitu, ila sio kila kitu. Kwa hiyo ukiona hata matusi unatananili? Hapana. Kwa hiyo sio kila kitu. Ukisikia neno, lakini uwe mwangalifu, uwe unaangalia mchungaji fulani nani na nani. Ukiona kana kwanza ukienda ukisikiza neno kama halihusiani na wewe, yani kama kama wanaamini vitu fulani, achana nalo, nenda sehemu nyingine. Kwa sababu kuna wengine wanaamini mafuta, wanasema yeye mafuta mafuta, wanaenda kwa wanapakwa, sijui wanapata baraka. Hapana, baraka zile za muda zinaisha. Kwa hiyo ukienda kwa Yesu mwenyewe kama hapa, kwa hiyo unapata yote, unapata amani ndani yako. Kwa hiyo muamini Yesu. Somo langu la leo lina hitimisho lake nasema, yani uwe na moyo safi. Kama wewe upo katika wokovu, inabidi uwe na moyo safi ili uwe na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmesikia? Yaani mpaka natetemeka. Hiyo ndo maana tunapiga vita. Tunatengeneza silaha. Tunatengeneza jeshi. Lazima tuwe na vita. Amina. Huwezi kuyapata mambo haya leo kirahisi rahisi. Ni makanisa machache yanayotazama kesho. Bwana asifiwe sana. Manake hata sisi tukiondoka tumeshatengeneza kizazi kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahubiri tosha. Ni mahubiri tosha. Na mwalimu ananiambia hawa ni wachache. Manake viko vifaa vingi kule darasani. Tunalea watoto katika njia iwapasayo. Ndio hii. Wamesimama mbele ya nyinyi, hawana mashaka. Ni wahubiri tosha. Lakini ni watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuwaombee. Amina. Ili wafanyike baraka. Yaani isiwe kama mchezo. Hapa sio kwenye dini. Amina. Tuweke mikono juu yao, umoto ufukute ndani yao. Wakati unapofika uliotimia, Biblia inasema wakati ulipofika nilimwita mwanangu. Wakati utakapofika Yesu awaite waingie shambani. Amina. Geukieni madhabahu. Naomba mpige magoti. Kanisa, elekeza mikono yenu. Naomba kama kuna mwombaji aombe. Amina. Tuna kazi kubwa saizi. Kanisa limeacha mstari. Kwa sisi ambao bado ni mabaki, tuna kazi ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao watakabiliana na kizazi cha shetani. Elekeza mikono yenu huku, wekeni mikono yenu kifuani. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Asante. Mengi tunaamini Mungu utafanya, na zaidi ya watoto hao utafanya, kwa utukufu wa jina lako tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Naomba msimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwape soda. Na nimeona watoto waliookoka walivyo waaminifu. Isa ananikabidhi. Kwa niombe watu wanne wasituwape soda. Watu wanne tu ambao na soda yao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amina. Si kwamba tunawalipa, hatuwalipi, mnasikia? Wakati ukifika msidai malipo. Na kwa sababu mko hapo mwezi mkadai malipo. Kwa hiyo watu wanne wenye soda naomba mwaletee soda.